Yes, hello. Hujambo mpenzi mtazamaji na msikilizaji, uhali gani mwanafamilia wa Focus Jewelry? Bila kuchelewesha, bila kukusaulisha, leo nataka tubonge kuhusu biashara. Moja ya kitu ambacho nakitamani sana na wiwa sana watu wengi kukifanya ni biashara. Kuna biashara nyingi, unaweza ukasema wewe haupo interested na kufanya biashara za kuuza bidhaa, hauko interested na kufanya biashara za maduka, hauko interested kufanya biashara za kuwa unakimbiza na kimbiza. Kuna biashara nyingi, kuna biashara za kuuza bidhaa, kuna biashara za kuuza system, kuuza network. Zipo biashara nyingi, hata kufundisha ni biashara kama ulikuwa hujui. Kuna biashara zingine ni za kuuza ujuzi, wewe unayofanya kazi ofisini, unaipigwa na kiyoyozi na hivi na hivi, unafanya biashara ya kuuza ujuzi. Aha, sasa leo nitaongelea kwenye engo moja ya biashara ya kuuza bidhaa. Biashara bwana, kuuza bidhaa ni biashara nzuri, na walio wengi wanatamani kuingia kwenye biashara, lakini wamekuwa wakikatishwa tamaa na kundi dogo sana. Kitu ambacho wengi hawajui biashara huwa ni nini. Biashara yoyote ili uianze, ni lazima uichimbe kiundani mwanzo mpaka mwisho. Karibu uwe nami kwa wakati wote huu. Mimi naitwa Focus Jewelry, Focus Machenicheni, Maheleni Heleni, mjuzi wa kufundisha watu namna ya kufanya biashara, namna ya kuanza. Karibu uwe nami kwenye channel yetu hii ya YouTube ya Focus Jewelry na kwenye social media network zingine zote tunatumia kwa Focus Jewelry hivyo hivyo. Facebook, Instagram, Twitter, kote tutapata kwa Focus Jewelry. Karibu sana. Nitaanza kwa kuchambua kimoja baada ya kingine kuhusu biashara. Biashara kama nilivyokutangulizia hapo awali, utangulizi, biashara ya kuuza bidhaa, japo kuna biashara aina mbalimbali kama nilivyotangulia kuzisema, lakini ngoja nijikite kwenye biashara ya kuuza bidhaa. Okay. Wengi kama nilivyotangulia kusema wamekuwa wakikatishwa tamaa na kundi dogo sana la watu ambao waliingia kwenye biashara ikawafelisha, ikawafanya yale matarajio yao yaende ndivyo sivyo, wakaichukia biashara na kuwaambukiza na watu wengine wakawaaminisha kwamba biashara ni mbaya. Kitu ambacho natakiwa kijue sio hivyo. Chochote kile kitu kikiingia bila mambo matatu lazima kikusumbue. Lazima kitu unachokiingia unachotaka kukianza huu unakijua kiundani, jitahidi kukisoma, kukijua kiundani, kukisky, ukifanyia uchunguzi wa maana then ndio ukianze. Cha kwanza, wengi wanafeli bila kuingia bila kufanya uchunguzi. Cha pili ni ile passion, yani anaingia yuko nusu nusu, anataka kama hataki, yani unataka hutaki, yani anaingia mguu mmoja huku, mguu mmoja kwenye biashara, mwingine huko kwenye ajira. Biashara itakushinda. Cha tatu, wengi hatuipagi muda, yani tunaingia kwenye kitu ambacho hatujakitengea muda kwa ajili ya kukifanya. Kwa hiyo ukikosa hivyo vitu vitatu kwenye biashara ni lazima kushinde, na si biashara tu, kitu chochote kile ni lazima ukipe hivyo vipaumbele. Cha kwanza ukichunguza, ukifahamu at least kwa uchache ndani na nje kuhusu hicho kitu au jambo unalotaka kulifanya. Cha pili, uwe na utayari, uwe tayari kwamba hata 80% nipo tayari kufanya hiki kitu. Cha tatu ambacho nimekwambia na ambacho ni cha mwisho, uwe na muda nacho. Ukifanya hivyo vitatu ni lazima itakuwa easy. Sasa tulio wengi tumekuwa tukiogopa biashara. Unakuta mtu yeye yupo tayari kufanya kazi yoyote ile, kuwa mwajiriwa, lakini sio yeye kufanya biashara. Na hiyo inatokana tulio wengi tumepewa sumu nyingi kuhusu biashara, kuhusu wafanyabiashara, kuhusu changamoto za biashara. Kwa hiyo inapelekea kila mmoja wetu kuwa anaogopa biashara, yaani hawezi kuanza biashara sababu ya hizo skendo na taarifa nyingi ambazo amezisikia, ambazo nyingi baadhi ziko sahihi, zingine haziko sahihi. Kitu kimoja tu ni lazima unapotaka kufanya kitu ukaambiwa na watu kuna fulani alifanya kafeli, embu omba upewe reason. Reason sababu ni sababu gani imefanya mpaka kafeli. Zikusanye, zifanyie kazi, utajikuta wengi wanafeli kwa haya mambo matatu niliyotangulia kusema. Ndio alifanya amefeli. Mara nyingi nimekuwa nikiongeaga kwamba kuna watu wanaingia kwenye biashara kwa aina Tatu pia, kuna wale ambao wanaingia kwenye biashara kwa mkumbo wa marafiki, yani ile ameona, ametembea, amekuja Kariakoo, amekuja kuona maduka la Focus Jewelry lilivyojaza cheni na hereni na saa na vitu vingine, akatamani ya kufanya bila kujua undani wa biashara ile upoje. Anafungua na yeye kama ile biashara inamshinda, anakuwa dead stock, mtaji unakufa, anaichoka na nailani biashara. Ehe. Na kuna kundi la pili wanaingia kwenye biashara ni sababu tu familia zao, ukoo wao amekuwa akiona wakifanya biashara na yeye amekuwa akishiriki kwenye biashara. Kwa hiyo yeye anaingia sababu amekuwa akiona ikifanyika hivyo. Na kundi la tatu ambalo ni la mwisho ni wale ambao wanaingia kama chansi ya yeye kutimiza ndoto zake, kama sehemu ya yeye kufikia malengo yake na yale yote anayotamani katika maisha yake yanayotokana na kipato ayapatie kupitia biashara. Unaona eh? Kwa hiyo ukijua hayo yote wewe itakuwa ni rahisi. Sasa nije kwenye pointi. Kwa nini nashauri watu wengi kufanya biashara na watu wengi mnafanya biashara? Biashara mnazozifanya hamjui tu kama ni biashara. Wengi wanajua akiajiriwa hafanyi biashara. Wewe unafanya biashara, unauza ujuzi wako, unalipwa sababu ya ujuzi. Kile kinachokufanya ulipwe it means ni biashara. Eh? Kwa hiyo kama kile kinachokufanya ulipwe ndio biashara na ujuzi wako ndio kufanya unafanya biashara, ni biashara. Sasa nachokushauri, ongeza biashara ya pili. Biashara ya pili, ya kwanza unayo tayari kwa wewe mwajiriwa, unafanya biashara ya ujuzi. Biashara ya pili nakushauri ufanye biashara ya uuzaji bidhaa au uuze network au uuze vitu vingine. Uwe na vitu viwili au vitatu. Kwenye maisha tunahitaji vitu vingi kutuletea kipato. Ukiwa na mlango mmoja wa kukuingizia pesa utafanikiwa, lakini itachukua muda sana. Lakini ukiwa na milango miwili au mitatu kukuingizia pesa, haijalishi ni kiwango gani kinaingia, lakini na kuamini kwamba unachokifanya unakusanya kingi na baadaye kitakuwa kikubwa, kitakushangaza. Kwa hiyo sasa nakushauri kwa wewe ambaye una tayari una nani moja hiyo ambayo ni ya kuuza ujuzi, na kushauri ufungue na nyingine ya kuuza bidhaa. Hii ya kuuza bidhaa unaifanyaje? Wengi hatujuagi namna ya kuianza, na walioajiriwa wengi imekuja kuwasumbua sana hii. Baadaye wanakuja kuitamani kuifanya baada ya kuipoteza hii ya kwanza ya kuajiriwa ya kuuza ujuzi. Baada ya kustafishwa, anatamani sasa ndio aanze kufanya biashara ya pili ya kuuza bidhaa baada ya kustaafu. Na kuhakikishia, yani katika 100% za kufaulu utakuwa na asilimia 20, 20 mpaka 10, biashara itakushinda. Ni sababu utaingia umri ushaenda, utaingia ukiwa na pressure, hutapata muda wa kuidiscuss sababu unaamini zile hela zinavyozidi kukaa ndio zitapotea. Kwa hiyo sasa nakushauri sana, kama una plani za kustafu, baada ya kustafu ufanye kitu fulani, kianze kabla hujastaafu. Ndio maana nakushauri leo hii uanze biashara. Ni rahisi sana, ni simple sana namna ya kuanza biashara. Havipo vitu vingi, hakuna masharti mengi wala mambo mengi katika kuanza biashara. Ni simple, simple sana kabisa. Wewe uanze biashara yote, tuseme tunawaza biashara ya urembo kama ya Focus Jewelry. Eh? Biashara ya urembo tunaifanyaje? Unapotaka kuifanya hii biashara ili uijue, usiingize pesa yako kwanza. Eh? Kajifunze kwa namna moja ama nyingine. Aidha, tembelea maduka yanayouza urembo, uone walivyofanya, wanavyofanya, wanavyohudumia, walivyopanga, wanavyo vingine. Hiyo ni stage ya kwanza. Stage ya pili, anza kudodosa, kuuliza ni sifa gani zinafanya, zinapelekea au zinafaa kuwa na hilo duka. Kuanzia wewe mmiliki mpaka watu unaoenda kuwahudumia. Ni lazima ujue kwamba wewe mmiliki inatakiwa uanze katika mazingira yapi. Biashara hii ya urembo inataka ianzeje? Maana kuna biashara ambazo zinaanzia zero mpaka mabilioni kuendelea mtaji, na kuna zingine zina kiwango cha kuanzia. Kwa hiyo ukijua hayo yote ndio utaanza. Sasa mimi nakushauri biashara yote utakayoiwaza kuifanya ukiwa bado kwenye ajira, anza kwanza na zero, usitumie pesa kwanza. Kafanya hiyo survey, fanya tafiti, uliza ujue kwamba ni kwa nini hawa wanapenda kufungua maduka yao ya nguo au urembo sehemu fulani au Kariakoo au vitu kama hivyo, inatakiwa nini, wanazingatia na nini. Then ukishavijua hivyo unavikusanya, Hiyo ni point. Kinachofuata, unaanza kujifunza pole pole kwamba inakuwaje ni lazima tuwe na duka kubwa la urembo. Kwa nini? Kuna ulazima kuwa na duka au hakuna ulazima? Ukivijua hivyo vyote, sasa wewe ukiingia hapo ndo unaingia ushakuwa mzoefu kwamba biashara hii niliweka nguo inahitaji watu wengi wa jumla au rejareja. Mimi nataka niuze jumla na rejareja au rejareja tu au jumla tu. Nitalenga watu gani? Lazima ujue watu unawalenga, ujue kuanzia rika, jinsia, vitu kama hivyo. Unalenga watu wa kisasa au wa mjini au wa mkoani. Ukishajua hivyo, biashara kwako itakuwa ni easy sana. Baada ya hapo, itengee muda, uipe muda. Tulio wengi kwenye matatizo ya biashara ambao wengi hawaambiagi, mimi huwa walio wengi nawaambia, biashara huwa ni kama mtoto, ni kama mtoto mchanga. Yaani inaanza kama mimba miezi 9, inakuja mtoto ana kile kipindi cha miezi 3 mpaka 6, anaanza kukaa, atachanganya kula na vitu vingine, baadaye atafikia stage atatambaa, atasimama, atakimbia. Na biashara ina hiyo process. Sasa tulio wengi kwenye biashara hatutakagi hizi process. Process za miezi 9 ya mimba na miezi 6 ya uchanga hatuhitaji, tunataka ianze kwa kukimbia. Hapana, wala haipo hiyo biashara. Na ukiona imeanza kwa kukimbia, itaenda baadaye itarudi stage ya kwanza. Yaani ni lazima itakurudia stage ya kwanza. Biashara yoyote ile kubwa, ili iwe kubwa, iwe kubwa kwako na sahihi kwako, ni lazima ianze hivyo. Itaanza kutunga kama mimba, itakaa miezi 9, ndio kipindi hicho nakuwa navumilia vumilia. Utapata hela ya kula, utapata hela ya kulipia kodi na vitu vingine vidogo vidogo, itakusaidia, utalipa, utalipa. Na wakati huo wewe utakuwa umejinyima. Yaani kuna muda mwingine bosi ni lazima unakuwa kama mfanyakazi, ni lazima ujinyime sana kwa ajili ya kulinda biashara. Inaanza hizo ni stage tu, itafikia baadaye itachanganya pole pole, na badilika inabadilika. Ndio hapo sasa wakati wa kubadilika, wa kuanza kuchanganya, mtoto alishazaliwa sasa, amezoea maziwa ya mama, tunaanza kumchanganyia, anaanza sasa kunywa uji na kula vitu vingine vyenye laini. Ndio hapo unaanza kuongeza wateja, unaongeza na watu wengine, unaanza kuwa na familia kubwa kwako. Wakianza kukimbia sasa, maana yake biashara yako ishafunguka, ishajitangaza, ishajieneza, ina run yenyewe kwa spidi. Ndio hapo sasa unaanza kujitenga, unaanza kutengeneza system dukani kwako kwamba wewe ni bosi, una wafanyakazi. Kama ilikuwa ni mmoja, ushaongeza wengine, kwenye hao wafanyakazi umembadilisha, kuna manager, sio kuna nani, sio kuna nani, mpaka huko kote ushawapangilia. Inaanza kurun yenyewe, ushakuwa na stores, ushaanza na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiona biashara zote unazoziona zimeanza hivyo. Sasa tulio wengi tunatamani leo hii ninavyoanza biashara nijaze wateja kama anavyojaza Focus dukani, nijaze mzigo kama alivyojaza. Hapana, ni lazima sababu wa kujaza mzigo, hata kama una mtaji wa kutosha. Wengi na washaurigi usiingize hela yote kwenye biashara. Mimi nimejaza bidhaa zile ni sababu nishajua soko langu, wateja wangu, aina ya watu naodili nao ni hawa, ndio maana nimejaza vile vitu na uhakika wa kuviuza. Sasa wewe ukijaza, labda tufanye umejaza cheni sana za kike, eneo ulioenda waliopo wengi wavaaji sana ni wanaume au ni wamama au ni watu wa masherehe. Sasa wewe umepelekea Gen Z tena za kike, utajikuta unakuwa na stock, itakukata mtaji. Na ndio maana kushauri chukua kiasi kiasi, biashara yote ilichukua kiasi kiasi, hata kama una mtaji mkubwa. Kama una hofu, una milioni labda 10, 20, igawe nusu. Anza na 10, weka mtaji pale. Then biashara itakapokuwa inaenda itakuwa inakupa direction kwamba kwenye vitu nilivyovichukua hivi vinakimbia sana kuliko hivyo, na viongezea nguvu, unaanza kufanya. Kwa hiyo biashara zote ni hivyo. Sasa tulio wengi tunatamanigi tuanze kwa spidi sana, sikushauri hivyo. Kwa hiyo lazima uingie ukiwa unajua hela yako ulionayo umeitenga kama mtaji, igawanye mara mbili, anza, then itakuwa na kuonyesha, utakuwa unazoea wateja. Sasa hapo utakapokuwa umetoka kwenye stage ya kukua, wakati huu wa kukua unahitajika wewe muuzaji kwanza kujifanyia counseling. Ndio maana huo umeepuka yale matatu, huo umeepuka kuingia biashara bila kuijua, huo ushaepuka kuingia biashara mguu mmoja huku mwingine huku, huo ushaepuka kuingia kwenye biashara bila muda. Ukiwa sasa hivyo ushaviepuka, unavyo sasa, umeingia kwenye biashara ukiwa unaijua, Una muda katika biashara hiyo, yani umeutengea muda wa kutosha kwenye biashara hiyo ili uijue, umeingia miguu yako miwili katika biashara hiyo, ni rahisi sasa kuanza kuisolve na kuikuza biashara yako. Utaikuza kwa namna zifuatazo. Ili uweze kuikuza biashara yako, ni lazima uweze kushinda changamoto. Changamoto za kwanza za kwenye biashara ni wewe mwenyewe. Nakupa hii siri, wengi hawakwambiagi, lakini changamoto ya kwanza kwenye biashara ni wewe mwenyewe, sio mteja. Unajikuta wewe sasa changamoto yako ipo kwako kiaje? Ipo hivi. Tulio wengi tunashindwa kutofautisha mtu biashara yake na maisha yake, tunaamua kuvichanganya pamoja. Ni kitu ambacho hakifai kabisa, hakitakiwi kwenye biashara, na sio biashara tu, ni kwenye sekta mbalimbali hakitakiwi. Mfano, kuchanganya maisha yako na biashara ipo hivi. Wewe tunasemaga una moods, sometimes yes, sometimes no. Kuna muda unatembea una hasira na mijazba sijui nini. Zile jazba, kama una familia umegombana nyumbani, ukitoka huko ziache. Ukifika dukani, kazini kwako, ofisini kwako, kuwa wewe, yani badilika kulingana na mazingira. Sasa hivi niko ofisini, nipo kazini, mimi ninatakiwa kuwa hivi, natakiwa kuhudumia, natakiwa kusimamia, natakiwa kupanga, natakiwa kufanya nini. Vitu kama hivyo lazima uvijue. Sasa tulio wengi tunakuwa na moods. Tukikwazwa aidha nyumbani au sehemu yote ile, yale makwazo tunakaa nao siku nzima. Sasa wewe una makwazo, mteja amekuja, habari, humjibu, au amekuja ofisini amekusalimia, huitiki. Cha kwanza tu usipomuitikia mtu aliyekusalimia na anakuangalia usoni, wewe humwangalie, uko busy na mambo yako. Cha kwanza umemshushia ile tamaa na kiu ya kununua kwako inapungua, mwanga unapungua. Hii kitu nakitaka. Akinunua hicho kitu ni sababu hana namna nyingine tena ya kufanya mambo ya kukipata sehemu, aidha sehemu nyingine, au anakinunua sababu ya muda au vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa ni lazima mudi zako zote uzimaintain, kwamba muda huu focus, unakwenda dukani, unaenda kuhudumia, unaenda kusimamia, unaenda kuelekeza, unaenda kufanya kazi. Kuanzia saikolojia yako, mwili wako, akili yako yote inakuwa inajua unaenda kule. Ukifika hapo unafanya hivyo. Kwa hiyo hiyo na kwanza ni changamoto ya kwanza tulio wengi ambao tunaanzaga sisi biashara, tunaanzishaga biashara, tunaanzaga na mawazo ya kufanya hivyo. Tunakuaga hii inatusumbua sana. Ndio ile mteja akija, samani, labda nakuja na kuuliza, ili box bei gani? Mbona ili box lenyewe unaliuza gari alafu box lenyewe dogo? Kwanza ninakuwekea nini? Unajikuta sasa mtu ambaye sasa ana moods mbaya anauliza, anasema, unasikia anakuambia, wewe hulioni? Kwani halionekani? Wewe umeuliza unataka nini? Nini una hapana, amekuuliza tu, anataka kujua. Na wengine wateja wananunua baada ya wewe kuambia, kuelezea hili linauzwa bei, sababu hii na hii na hii, lina mawalozi, lina vitu kama hivyo, linawekewa package za kutosha, saa, bracelet, cheni na heleni, ndio maana linauzwa bei. Sasa kama una moods, hiyo maelezo hutatoa, naambia hebu toka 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 toka, unafukuza. Utawafukuza wateja. Sasa hiyo biashara yako kukuita kwa kweli, ndugu yangu, mteja anayekaa akizidi sana kukaa dukani kwako ni dakika 5. Kwa hiyo wewe sasa umeshindwa kuvumilia dakika 5 kumsikiliza huyo mteja na kumhudumia aondoke ili ubaki nomo, lakini unajikuta wewe una moods mbaya, umetoka siku umekelekwa, sio umelala umeota ndoto mbaya, hujasinzia vizuri, umekuja kazini na hasira yako, mteja anayekaa dakika 2 dakika 3 unashindwa kumhudumia. Badala yako unatengeneza sumu zote, hasira zake zinaisha kwa mteja. Unaanza kutukana, nenda huko huna hela nini na nini. Kumbe hao ndio wanaokuza biashara yako. Huyu unayemfukuza ni mtu muhimu sana kwako, ni mtu ambaye anaenda kukutangazia duka lako, ni mtu ambaye anaenda kutangazia huduma yako, ni mtu ambaye anaenda kutangazia bidhaa zako, ni mtu ambaye anaenda kukutangaza sifa nzuri. Sasa ukionyesha sifa mbaya, anaenda kutangaza kinyume pale, anajiona yule, au hamjawahi kuyaona haya? Yapo. Zamani tulikuwa nayo wakati wa maduka ni machache Wahindi, of course kipindi hicho unaenda na kujibu anavyotaka, ukinanena kwamba anakufukuza dukani kwake. Lakini baada ya watu kuingia sana, ushindani ukawepo, ile hali ikaondoka na wao waliondoka wakawa hawapo. Kwa hiyo sasa nakushauri ujitibu kwanza wewe kabla hujaingia kazini na hujaingia kwenye biashara. Changamoto ya pili ambayo inakuja huwa ni chache, ambayo hii ya kwanza ukishaitengeneza vizuri, Ya wateja ni rahisi kwako. Wateja wanahitaji waelekezwe, wanahitaji umakini na vitu kama hivyo. Changamoto ya tatu inakuja kwenye watumishi ulionao, wasaidizi wako. Wasaidizi wako umewaandaaje? Kubeba na kukufikisha kwenye maono yako na lengo lako mnalipelekaje? Kumbuka lile lengo na lengo lako na dhumuni lako la biashara yako umelianzisha wewe, wewe ndio mwenye wazo, lakini unahitaji watu ambao watakusupport, utaambatana nao kufikia kwenye kikomo cha malengo yako, kufikia kule juu unakokuona wewe, kule unakopanga, kile kilichosababisha uanze kama njia ya kufanya biashara, kwamba unataka kufika sehemu fulani, ni lazima uwe na watu. Lazima baadaye ikikua, ukianza kama ulianza ni mmoja peke yako, bado utahitaji kuwa na watu. Kuwa na watu sasa unamwandaa kumrithisha, yani ni lazima ajue A to Z dhamira ya biashara yako ni ipoje, biashara yako ni nini. Wengi wafanyakazi hatuambii, eh? Unakuta humwelekezi, anakuja na motsi, yeye anaongea anavyojisikia, na wewe huna mamlaka kumfanya chochote sababu hujamuelekeza. Kwa hiyo sasa unatakiwa kutengeneza watu sahihi wa kuambatana nao kwenye hiyo biashara. Ajue bwana, hii biashara ya urembo tunahitaji mtu ambaye hayuko lafu, mtu ambaye anatakiwa awe vizuri vizuri, ujipende, sio muda umenani umenyenyua hivi kwapo nataka kuwahudumia watu, kwapa lina jasho. Lazima muelekeze vitu vyote, yani vifanane na aina ya biashara unayoifanya, kwamba hii biashara yangu ni ya hivi, ifanane hivyo. Unakuja baadaye tena location, unaangalia hii location nilionayo na ipendekeza hapa inafaa kwa biashara yangu na biashara yangu itaenda inavyotakiwa. Ukiyajua hayo yote ndugu yangu, biashara ni simple sana, simple sana, simple sana kabisa. Na nikuhakikishie tu kale kamsema ambapo wengi tunaambiwaga Bakhresa na matajiri wengine walianzia chini kabisa. Kuna hadithi ya Bakhresa kwamba alianza kushona viatu, alianza kuuza vitu vidogo vidogo. Tulio wengi hatuamini sababu ya utajiri alionao mpaka sasa, lakini nakuhakikishia yoyote uliyoanza na zero ukaja moja, inakuwa tu. Wewe cha kutengeneza, itengenezee maono makubwa. Kwa sasa unasema mimi bado ni winga na winga na winga hapa, lakini naiona kesho yangu kuwa mmiliki wa maduka, naiona kesho yangu kuwa mmiliki wa mastore makubwa, naiona kesho yangu kuwa mmiliki wa makampuni makubwa. Kwa hiyo hiyo kazi unayofanya ya uwinga haitakuchosha, sababu unaifanya ukiwa na furaha tele na ukiwa unaiona kesho yako ya neema na baraka tele. Sasa tulio wengi unakuta hii mipango haipo, haipo na hautuitengenezei vizuri, unajikuta mambo yanakuwa ni mengi yanakushinda, inakuchosha. Kwa hiyo inatakiwa itengenezee vitu vizuri, uanze kwa makini. Kwa hiyo ile zero yako uliyoanza, utatoka zero utaenda moja, mbili, tatu, nne, tano mpaka 10, utafikia juu, hutakaa uamini. Yaani utawashangaza watu wengi. Kwa hiyo kwa uchache biashara inahitaji hayo ndugu zangu nilizokuambia. Kwa hiyo tunakuja sasa, kwa nini wale wanatoaga taarifa mbaya kuhusu biashara, wale waliofanya wakafeli wakakwama? Sababu ni chache tu, naweza nikakupitisha haraka haraka ili ujue. Sababu namba moja, wanakuwa hawana muda na ile biashara, naifungua anaweka mtu aisimamie. Yeye kumbuka, umeianzisha wewe, wewe ndio mwenye wazo. Alafu wewe mwenye wazo hujui biashara vizuri, ushaweka mtu mwingine mpya na mgeni ambaye tena ni mwajiriwa, na yeye anaingia kwenye ile biashara anafanya kama ulivyokuwa unafanya kwa juujuu tu. Wewe biashara hujui kiundani, hii biashara inaenda kufa. Ikifa anakuja kwa design. Nilianza biashara na mimi nilichakalika, lakini ilikufa. Biashara ya pili tunawazaga hasara muda wote. Hususan wale ambao tukikutana na watu waliosomea biashara sana. Waliosomea biashara atakupa biashara na hesabu nyingi za kwenye makaratasi. Zile hesabu za kwenye makaratasi ukiingia live sasa physical, kwenye practice mtaani itakushinda. Kuna changamoto ambazo zingine shuleni hujazikuta, yani zinabadilika badilika kila siku. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza kukufundisha biashara vizuri na ukaielewa, tafuta ambaye ameifanya biashara, yani ameijua kuanzia chini mpaka juu. Then huku kwa wasomi uongezee tu, lakini pa msingi sana ni huku mtaani. Unaenda kudili na watu wa aina gani, kuna changamoto gani, unakutana vikwazo vipi, ujue. Maana kwenye makaratasi wanakufundisha nunua, uza, pata faida, tajirika. Hapana, kuna vingine kabla ya hapo. Vitu kama hivyo. Haya, sababu nyingine Unakuta wale wengine wanahofisha kufanya biashara sababu ya zile changamoto tunazoambiwa. Unaingia kwenye biashara unaenda kugombana na TRA, unaingia kwenye biashara unaenda kugombana na manispaa, unaingia kwenye biashara unaenda kugombana na wenye nyumba, unaingia kwenye biashara unaenda kugombana hivi, unaingia kwenye biashara unakutana na vilemba, vitu kibao vinakufanya na wewe unajikuta sasa hapo wewe hapo huendelei tena, unaanza kuogopa sababu hiyo vitu. Kwa hiyo ni kuase tu chochote kile unachokiona kama fursa, kijaribu. Siri ya kwanza ya chochote kile unachokitamani kukifanya, kijaribu kwanza, then uone matokeo. Kikifeli ni mafanikio ya kwanza. Ni heri aliyekifanya kitu kile anachokitamani kukiona ni kizuri kwake kuliko yule aliyekitamani na hakukifanya, ameshata kukisema hakukifanya. Ila wewe ulitamani kuthubutu kufanya, umefanya vizuri. Tunasema kwamba kuwa na wazo ni moja, mbili ulifanya lile wazo. Tatu ni matokeo. Sasa kwenye matokeo hapa unaweza likatiki au kafeli. Likitiki umepita, likifeli limekupa njia. Ukilirudia kulifanya unabadilisha njia na linakupa stage nyingine ya kufanya. Na hapo ulipokwama, ulipofeli, patakufundisha. Kwa hiyo umefeli, patakukuza, patakutoa hapa kwa kupeleka pale. Sasa tulio wengi unakuta hayo hatuyafanyi, hatuyafatishi, tunajikuta tu tunalaumu na kulalamika vitu vingi. Kwa hiyo nakufundisha, japo tunasemaga pia biashara ni passion ya watu. Kuna ambao wakielezewa wanakuwa na matamanio ya biashara, kuna mwingine yeye hatufanyaje, hatuweke kisu shingoni ukamwambia afanye biashara, hayuko tayari, lakini yupo tayari kuajiriwa. Haijalishi analipo bei gani, yeye yupo tayari kuajiriwa. Wa kwanza. Wa pili, hatufanyeje, hatumwajiri, unamlipa kwa siku milioni au milioni 10. Hayupo tayari kuajiriwa. Yeye anachokitamani ni kufanya biashara yeye kama yeye bila kuajiriwa. Sasa tunatofautiana na kuna wengine ambao wanatamani vyote kuvifanya. It's okay, lakini cha msingi ni lazima uangalie plani zako. Plani yako ndio inaweza kukufanya wewe kwamba uone biashara ni ngumu, natakiwa kufanya au sitakiwi kufanya. Natakiwa kuongeza kipato au sitakiwi kuongeza kipato. Zote tunatofautishwa na plani. Plani ndio inayofanya tubadilike au tufanye au tusifanye. Kwa hiyo vilivyo vingi vinaanzaga hivyo. Na kingine, watu wengi tunawekaga mipango na malengo ya vitu hivyo, lakini hatuyatekelezi. Hiyo sio mipango, hao ni matamanio. Tuko pamoja? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo is me Focus Jewerly. Nimeamua nikusogezea haya machache kuhusu biashara. Ni vitu ni vingi, ni mikakati mingi ambayo inahitajika kwenye kuanza biashara, lakini ni easy na ni sahihi kama una matamanio na uko tayari kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kuase uendelee kubaki hapa. Share video hii na kwa wengine wajifunze, waweze kujua ambao wamepata changamoto, ambao wanapitia changamoto za biashara, ambao wanatamani kuingia kwenye biashara hawajui waanzie wapi. Share video hii waweze kuona, waweze aidha kunicheki na wasaidie, au wasikilize video hii, naweza kuwapa mwanga wakajifunza. Kama hawajaelewa waweze kutucheki hapo tuwasaidie. Pia usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ili uweze kupata madini mengi kila wakati, uweze kujifunza vitu vingi, upate access ya kukutana na watu wengine, kupata ujuzi. Elimu haina kikomo, na elimu sio mpaka uwe darasani. Sasa hivi dunia ipo kwenye online, iko kwenye system, iko ganjani mwako. Ni wewe tu unahitaji usome nini, kwa muda gani, kwa wapi, kutokea kwa nani. Simple kabisa. Kwa hiyo kwa leo nasema kwa leo nafika tamati, japo ni mwanzo wa kitu kingine. It's me Focus Jewerly. Asante kwa kuwa nami, nimefurahi uwe ndani ya familia ya Focus Jewerly. Share na kwa wengine waweze kujifunza.